Wasalimie mama. Kamata hivi hivi na wewe hivi hivi hivi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda sana sana. Amina, mbarikiwe sana. Amen.
Asante sana, asante sana. Apigiwe makofi basi huyu mama ya kumrudisha pale alipotoka. Asante. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nimepewa dakika 10, naweza nikatumia dakika 5. Sema amen. Jamani, mtu mmoja hajaitikia, sema amina. Hata kama unawaza maharage kule nyumbani yanaungua au nyama kule ukiweka vizuri kwenye friji au nguo zako hazikukauka, lakini nasema Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante. Usiawaze hayo ya huko. Asante. 15 dakika sasa hivi. Na kule Zanzibar, mwangalizi na askofu wa Dar es Salaam na majimbo ya huko ambayo Bwana ameendelea kukupa watu, sasa ni usiku. Kule ni usiku na hakuna tamasha ambalo linafanyika kuzidi saa 11. Ikifika saa 11 usiku watu wanaanza na kuwasha taa, wanaanza na kuondoka. Saa 12 makanisa watu wameshaondoka. Hivi sasa kule ni hali ya usiku imeshaingia hapa tu Zanzibar, wala sio mbali. Lakini hayo yote ni Mungu apewe sifa kwa sababu ndiye aliyafanya hayo. Jamani, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu nipe Biblia yangu hapo mama mchungaji. Asante, salimie kidogo. Jamani, msione hivi nimekuwa nikimsifu Mungu kwa furaha kwa sababu ninamtukuza sana. Kwanza kwa kunipa wokovu. Bwana ameniokoa nikiwa katika mazingira magumu. Hiyo ni furaha yangu ya kwanza. Lakini namba 2, Bwana akanipa mke mwema, huyu mama ambaye naamini ya kwamba tutafika mbinguni kabisa kabisa. Asante sana. Lakini tena nina mengi ya kuzungumza, lakini acha nizungumze kidogo tu. Jingine tena namshukuru sana huyu Mungu unavyooniona hivi. Shetani alijiandaandaa kufanya mikakati kidogo muda kidogo uliopita hapo nyuma, hapo mwaka jana hapo, maana tumeshaingia mwaka mwingine, lao ni mwezi wa 4. Haka kamguu kakulia haka kakapata ajali kakakatika kabisa, lakini mpaka sasa niko salama na namsifu Bwana na namshangilia, niko salama. Oh, haleluya. Ile Zaburi ya 47 mstari wake ni wa 6 na ule wa 7. Mtu mmoja anaweza akasoma pale. Wakati naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ndugu yangu na rafiki yangu kipenzi ambaye Mungu alijua jinsi alivyotukutanisha. Amemega tu kidogo hapa, lakini Mungu aliandaa siku fulani na majira fulani akatukutanisha, na mpaka sasa tunaendelea kupendana na kujaliana na kuifanya kazi ya Mungu. Ni mwenyeji wa Zanzibar, ameshafika Zanzibar mara kadhaa, na mimi sasa kwa awamu hii nasema sasa ni mwenyeji wa Kigamboni kwa sababu tayari Kigamboni nipo. Jamani, Bwana asifiwe. Wanasifa, Mungu awabariki. Waimbaji wote Mungu awabariki. Na mimi ni mwimbaji na ni mwanasifa, lazima tumtukuze Mungu kwa furaha. Mstari wa 6 na wa 7, Zaburi ya 47 inasemaje mwangalizi?
Mwimbieni Mungu.
Mwimbieni Mungu. Tumeruhusiwa. Mwangalize, mtulia kwanza niseme. Unajua kuna mambo yameruhusiwa. Kama Mungu alisema nitoleeni, tumeruhusiwa. Kama Mungu alisema kila mwenye pumzi na msifu Mungu, tumeruhusiwa. Na hapa tumeambiwa mwimbieni Mungu. Ehe.
Naam, imbeni.
Naam, imbeni.
Mwimbieni mfalme wetu.
Mwimbieni mfalme wetu.
Naam, imbeni.
Naam, imbeni.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Jamani, piga makofi na vigelegele kama umesikia. Akamalizia kusema hivi, imbeni kwa akili.
Amen. Amen.
Nilikuwa naangalia muda wangu, nimeona uko vizuri, hamna shida. Tumeambiwa kwamba imbeni kwa nini?
Kwa akili.
Kwa sababu tunamwimbia nani? Mfalme.
Amen.
Kwa hiyo kuimba inatupasa, tumeruhusiwa kuimba.
Amen.
Wewe hata kama unatembea wewe imba.
Amen.
Hata kama unalima matembele wewe imba tu. Hata kama unapika huko jikoni wanamuona mama anaimba tu. Hata Kama una safari yako unaendesha bodaboda, wewe imba tu. Hata kama unaendesha gari, wewe imba tu. Hata kama unatembea kwa miguu, wewe imba tu, kwa sababu unayemwimbia ni mfalme.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Unayemwimbia humwimbii Paskali. Jina langu naitwa Paskali.
Amen. Amen.
Jina langu linaitwa Paskali.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Ni mchungaji natumika, Mungu aliamua nifanye hivyo, na mimi nikawa tayari kuanzia unyayo mpaka utosi wangu, nikawa niko tayari kumtumikia Mungu.
Amen. Amina.
Sasa nakwambia wewe imba, kwa sababu unayemwimbia ni mfalme aliye juu.
Amina.
Unayemwimbia sio mwanadamu, unamwimbia Mungu. Nimeona watu hapo wakiimba na kuruka hapa, wakishangilia na kumtukuza Mungu, na mimi nikasema tusimame kwa pamoja ili tuweze kumwimbia Mungu. Na mimi nikasimama nikaanza kurukaruka, nikasema kwa Yesu hakuna mzee, kwa Yesu hakuna magonjwa, kwa Yesu ni uzima, kwa Yesu lazima tumwimbie, kwa sababu yeye ni mfalme aliyetukuka.
Amen. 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 Yeah. Amen.
Oh, asante Yesu. Mungu awabariki. Acha niwasalimie. Halafu baada ya hapo, kwanza nilikuwa ninaona usiku unaendelea, maana nimesema pale Zanzibar ikifika saa 11 basi utabaki wewe pamoja na DJ. Aliza na DJ akaiseti mitambo, halafu akawa kama anakwenda kujiangalia kule tulikoelekezwa, halafu ndio moja kwa moja, kwa sababu time inakuwa lakini mazingira ya huku yako tofauti, ni mazuri. Nimeona watu wote wapo, ikiwezekana wengine wameongezeka. Hebu tusome ile Matendo ya Mitume.
Naam.
Mwangalia ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa kwanza.
Naam.
Soma. Soma ile Matendo ya Mitume.
3:1.
3:1. Natosha.
Inatosha.
Sawa, soma tu.
Amina. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea
Na mimi nitasoma. Basi Petro na Yohana, samahani mama,
pamoja kwenda hekaluni
walikuwa akikwea pamoja kwenda hekaluni. Na mimi nasoma.
saa ya kusali,
Ilikuwa ni saa ya kusali.
saa 9.
Ilikuwa ni saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
toka tumboni mwa mamaye
toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu
alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu
ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu. Utasoma mpaka wa 11 basi.
uitwao Mzuri,
Ule mlango unaitwa Mzuri.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Yeye kazi yake pale aweze kuomba sadaka kwa watu waingiao katika hekalu.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mtu huyu alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema,
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi.
tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia wao akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Lakini Petro akasema, mimi sina pesa wala dhahabu.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Akasema, nilicho nacho mimi ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua mara nyayo zake,
Akamshika mkono wa kuume ule, akamwinua mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama,
Akaondoka upesi akasimama.
akaanza kwenda,
Oh, haleluya! Akaanza kwenda,
akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka
akaingia ndani ya hekalu pamoja nao. Jamaa akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda kumsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu.
kwenye mlango wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyo.
Wakajaa ushangao, wakasajabia mambo yaliyotokea. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza tena kamstari kako kwenye Matendo hiyo 14 mstari wa 8.
Basi okay.
Kako kwenye 14 mstari wa 8 hadi wa 15. Ongeza kamstari yako. Hiyo ni salamu. Ongeza kamstari kako kwenye Matendo ya Mitume 14 mstari wake ni wa 8 mpaka wa 11.
Amina. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa mguu,
Soma, asante. Na huko palikuwa na mtu mmoja, na mimi nasoma huku sione hivyo. Ehe, ndio.
kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
Huyo ni kiwete tangu tumboni mamake, ambaye hajaenda kabisa.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema, ndiyo, simama kwa miguu yako.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Simama upesi akaenda.
Akasimama upesi akaenda.
Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema, kwa
Na makutano walipoona aliyofanya Paulo mtumishi wa Mungu, wakapaza sauti wakasemaje? Hiyo ni Kilugha hiyo,
Kilikaonia Mungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
Ndiyo, ndiyo, miungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu.
Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji.
Wakamwita Barnaba. Ndiyo, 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 yes, haleluya, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malango, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano.
ndiyo, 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 ndiyo. Asante, piga makofi kama umelisikia hilo neno la Mungu. Sikiliza, Biblia ilivyosema ndivyo ilivyosema, hakuna ubadilishaji wala uchakachuaji, ndivyo ilivyokuwa. Huyo kiwete alikuwa kazi yake ni kuomba tu, na hili neno kila siku nalisoma na kulisikia. Mimi sina neno jipya kwenye Biblia. Ningekuwa na neno jipya ningekuwa neno jipya. Naweza nikanunua kiatu kipya au saa mpya, lakini siwezi kuvumbua neno jipya.
Amen.
Neno ni la Mungu, neno ni la Bwana, neno limeandikwa, neno limenena na neno limedhihirika.
Amen.
Wakamwangalia yeye, alikuwa kazi yake ni kuomba tu sadaka. Biblia inasema kwamba akipewa sadaka anakwenda kutumia, ndio hivyo. Maana ukipewa sadaka unaenda kula. Wengine walimpelekea fedha, kama ni mikate, kama ni ndizi, kama ni, lakini hao wanaume wenyewe walipomwangalia wakasema sisi hatuna fedha.
Now.
We don't have money in our pockets. Hatuna fedha kwenye mifuko yetu wala dhahabu hatuna, lakini tulichokuwa nacho ndicho hiki, shikilia. Wakamwambia kwa jina moja tu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakamwambia simama uende. Akasimama, akajitwika godoro lake, akaanza kurukaruka. Watu wote wakashangaa. Na mimi nasema jioni ya leo, saa 12 ya leo, nasema hivi, kama kuna kitu kimekaa kinyume, umekaa kiwete, kama biashara yako imelala, kama biashara yako imesinzia, kama biashara yako imekuwa kiwete, kuanzia leo ikasimame, kuanzia leo ikasimame, kuanzia leo ikasimame, kuanzia leo ikasimame, ikaanze kurukaruka na watu washangae.
Amen. Amen.
Kama elimu yako imekuwa kiwete, kuanzia leo Yesu akaiamshe ikasimame, ukasonge mbele, ukamtukuze Mungu na watu washangae.
Yes. Yes.
Watu washangae. Biblia inasema wakaanza kuulizana, wanasema huyu ndiye, wengine wanasema huyu siye, wanasema huyu ndiye aliyekuwa anaomba pale kwenye mlango mzuri, wengine wanasema huyu siye, wanasema huyu anafanana naye tu au ndiye huyu, wengine wanasema siye. Na mimi nasema hivi, katika maisha yako lazima ukawashangaze, waanze kuulizana, huyu ndiye au siye, huyu ndiye au siye, huyu anafanana naye au ndiye mwenyewe. Nasema hivi, kama ulikuwa hujaolewa na wakati umeshafika ukaolewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama ulikuwa hujaoa na wakati umefika, wakashangae, huyu ndiye aliyevaa suti, ndiye huyu tulikuwa tunamcheka au siye, anafanana naye au ndiye? Waanze kuulizana, kukinga macho, kwa sababu Yesu anakwenda kukuinua na kukufanikishia. Hebu kila mmoja mwenye imani ninaomba asimame kwa miguu yake miwili. Kila mmoja mwenye imani naomba asimame kwa miguu miwili. Kila mmoja mwenye nguvu naomba asimame kwa miguu yake. Naomba asimame kwa miguu yake.
Amen.
Unaweza kusimama hata wakati mhubiri anahubiri unaweza kusimama. Wakati mhubiri anahubiri unaweza kusimama ili tuhubiri pamoja.
Amen.
Ninaomba usimame nione kama una nguvu ya kusimama. Sikiliza nikwambie, neno hili limekuja kwa ajili yako jioni hii na dakika hizi chache. Ni hivi, kama biashara ilikuwa imelala kidogo, haiendi vizuri, nasema kuanzia sasa hivi, sio kuanzia kesho, kuanzia leo ikainuke na watu wakushangae, waangalie biashara yako imebadilika.
Waangalie mambo yamebadilika, waone mipango yako imebadilika. Kama huduma yako ilikuwa imelala kidogo, kama kiwete kidogo haiendelei endelei, unaimba hauone kama husongi mbele kidogo. Nasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ikainuke, ikasimame, ikasonge mbele, ili watu wakashangae. Watu waulizane, huyu ndiye au siye? Huyu anafanana naye ndiye au siye? Huyu kweli ndiye au siye? Lakini unabaki kuwa ndiye, maana ni wewe Mungu aliyekuchagua. Nasema Mungu akubariki, kapokee kwa jina la Yesu, ukafanikiwe kwa jina la Yesu, biashara yako ikainuke, huduma yako ikiinuke. Wengine wamesema huyu ataendelea, wanasema huyu hata ameokoka, hii tutamuona. Wakasema hii, mwangalieni mwezi mmoja, mwangalieni mwezi mmoja kama ataendelea. Sikiliza, wengine wakasema tumpeni miezi miwili. Nasema hivi, Yesu sio kupangiwa. Naomba huduma yako ikaendelee, huduma yako ikasonge mbele. Nimeona wachungaji mpo hapa, wachungaji mpo hapa. Ngoja niongeze la kuwatia moyo, kwa sababu na mimi ni mchungaji mwenzenu na nyinyi wahubiri wenzangu ambao mmekuwa hapa mkihubiri kwa kuimba na kusifu, acha niwatie moyo. Wengine walisema wameanzisha huduma pale, sijui wapi imeanzia, mimi nyinyi mnajua haitaendelea. Acha tuwape dakika 5, acha tuwape masaa 2. Nasema kwa jina la Yesu wataona huduma zinaendelea. Yesu atukuzwa, Yesu anaendelea kuhubiriwa na kanisa linaongezeka na kujaa katika jina la Yesu. Hata mimi walisema siku ile ninaanza huduma kwamba natoka chini ya nikiwa na huyu mama ambaye Mungu amenipa tufanye huduma. Wakasema vile vile tukiwa wawili kwenye mti tunapiga makofi kwenye mti na kamvua kananyesha. Wakasema tuwape miezi 2 pale. Ilipozidi wakaongeza tuwape miezi 5. Ilipozidi wakasema tuwape mwaka. Sasa wamenyamaza, na nyinyi wanyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante, asante. Kazi ni ya Mungu, mipango ni ya Mungu, huduma ni ya Mungu, sio ya Paskali, sio ya Nelson, ni ya Bwana. Lazima iendelee, na huduma ni ya Mungu. Endelea kumwimbia Bwana, endelea kumtolea Mungu, endelea kumtukuza Mungu, na Mungu atakubariki daima.
Amina.
Asante. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awatunze na kuwalinda.
Amina.
Tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja mpaka Bwana mwenyewe atakaposema kwamba nirudi Zanzibar.
Amina.
Asanteni na Bwana awe nanyi. Karibu injinia.